Kanisa hili ni linaitwa Ngurumo ya Upako, Dar es Salaam City Church. Yaani kutokana na Ngurumo ya Upako, makao makuu yetu yako Arusha, chini ya nabii mkuu Nabii Jodevi. Kwa hiyo sisi hatuna udini, ni yeyote, Muislamu, Mkristo, mpagani anaruhusiwa kuja kusali na sisi. Atakayoyakuta ni yale yatakayomsuuza moyo wake ili kwenda kupata mafanikio ya familia yake na ulimwengu mzima. Huduma inayopatikana hapa kwanza ni counseling. Watu wengi wamekuja na matatizo yao, lakini wameondoka bila matatizo. Watu wengi wamekuja na matatizo, mfano kama magonjwa, mwingine anaumwa, lakini kwa sababu tuna nguvu, huduma yetu ni ya nguvu, watu wanaondoka hapa wamepona. Wengine alishaambiwa kwamba wewe una ugonjwa mbaya sana ambao hauwezi kupona, lakini kuna wataalamu ambao akiomba Mungu anampa ruksa ya kumtibu, anaondoka vyema. Wengine wanakuja anasema sina kazi, lakini kumbe hajui namna ya kuomba ili apate ile kazi. Sio kwamba tutampa kazi hapa, hapana, lakini atafundishwa namna ya kunyenyekea sehemu mbalimbali ili aweze kupita mle akafanikiwa, akaweza kupata kazi. Watoto nao wanafundishwa Sunday school. Tunayo Sunday school, tuna mchungaji ambaye anafundisha watoto wadogo, na tunapenda tuwe nao kwa sababu dini inaanza chini. Kama mama hakuleti kanisani mahala popote, sio hapa tu, kanisa lolote linapata liwe na watoto, kwa sababu sio mama anakuja peke yake anamwacha baba na nini mtoto nyumbani, atajua lini? Inabidi ianzie chini, ili ndio maendeleo ya afya, maendeleo ya elimu, maendeleo ya kila kitu yatatokana humo humo, kwa sababu matunzo mema ya mtoto ni dini kwanza, ni kumfundisha adabu, heshima kwa watu, heshima kwa Mungu, nini neno baya, kwa sababu ukienda nchi za wengine unakuta kwamba wengine hawasali, lakini wanamfundisha Mungu usiibe, usifanye nini, na mtoto anakuambia siwezi kufanya hili jambo, lakini kwa sababu alifundishwa. Sasa na sisi tunataka tuanze chini na watoto wadogo, ili tuje tupate wachungaji wakubwa ambao wana nguvu, kwa sababu watakuwa wameelimishwa kuanzia utotoni. Sina la kuongezea, ila nasema kwamba karibu pamoja na wewe, karibu sana, maana ninajua kwamba ukikaa hapa, ukiketi siku ya kwanza kama leo ulivyofanya, mara ya pili utarudi we mwenyewe bila hata kukaribishwa, kwa sababu na mimi nilianza hivyo hivyo. Mimi nimekuja hapa miguu ilivunjika, nilikuwa sitembei, sifanyi nini, lakini niliondoka natembea. Kwa hiyo basi nikaona kwamba ni sehemu ya kweli, nikakaa chini, na kuanzia hapo nimefanikiwa mpaka hapa nilipo, sina tatizo.
Kwa majina yangu naitwa Paul Mwazembe, nimeokoka nampenda Yesu, mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Siku ya leo Jumapili nimebarikiwa kuwepo mahali hapa Ngurumo ya Upako, maeneo ya Moroko. Tulikuwa ni baada ya upako, tumemwona Mungu siku ya leo na watu wamebarikiwa. Watu wanamshukuru Mungu na mimi binafsi nimebarikiwa kwa siku ya leo. Tunakaribisha mahali hapa, karibu. Mungu yuko hapa. Barikiwa sana. Asante.
Kwa majina naitwa Catherine John. Mimi ni muumini wa DCC Ngurumo. Mimi sio mwenyeji, ni mgeni kidogo, ila nina muda kidogo nimefika hapa, lakini kwa kazi ambayo nimeendelea kuifanya hapa, kwa kitu ninachokiona hapa nimebarikiwa sana. Sasa hivi na kama miezi 6 nimeweza kufika hapa, lakini nilikuja nina matatizo mengi sana, lakini kwa sasa naona ni kitu ambacho nimefanikiwa sana. Ibada ya leo imenibariki sana. Nashukuru sana. Hii Ngurumo ya Upako ina uponyaji mzuri, inasaidia watu wengi, na kila siku nazidi kuona wageni wanakuja hapa kila siku, tunafurahi, tuna enjoy, watu wanapona. Mtu anakuja na ugonjwa, mtu anakuja hana kazi, hajawahi kwenda shule, lakini kila kitu akifika hapa anafanikiwa, anafaulu.
Mimi naitwa Filipo Saliboko Kawia. Nafanya kazi kwenye huduma ya Ngurumo ya Upako. Huduma leo ilikuwa very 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 serious kweli. Ilimpendeza Mungu na huduma leo ilikuwa kikawaida, haijawahi kutokea.
Lakini huduma ya leo ilifanana kuwa ni huduma kweli.
Jina langu naitwa Vincent Mpenda, ni mchungaji kanisa la Methodist kutoka Kanazi, Kigoma. Mimi siku ya leo kilichonivuta kuja kwenye kanisa la Upako, la kwanza, mwanangu anatumika katika kanisa hili, Kagoma Mpenda, na wakati nimefika hapa kwenye kanisa la Upako nimefurahi kwa upendo mkubwa. Nimepokelewa nikiwa bado niko nje, kaingizwa ndani, nikapewa kiti cha mbele. Jambo la pili, nimefurahi kwa ibada ambayo imeonyeshwa ya upako kabisa, ambayo ina moto wa Roho Mtakatifu, na ilikuwa ni ibada pia ya uhuru kutoka rohoni, na imekuwa ni ibada yenye uponyaji roho na mwili. Kwa hiyo watu wengine niko tayari kuambia waje Jumapili kusikiliza ibada hapa ili wajengwe zaidi, wasaidiwe kiroho na kimwili. Na muda huu nimeshaaga kanisani kwa Jumanne naianza safari kurudi Kigoma, na nimepokea salamu zao nazifikisha nyumbani na kanisani, na ninasema Mungu awabariki sana, amina.
Kwa majina naitwa Neema Paulo, ninasali Ngurumo ya Upako DCC. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya leo. Ni ibada ambayo ilikuwa nzuri, ibada ambayo imetubariki sana. Tumebarikiwa na walio wagonjwa wameponywa kupitia ibada hii ya leo. Jambo lingine ambalo napenda kumshukuru Mungu ni kwamba mimi kabla sijaanza kusali DCC ya Ngurumo hapa Dar es Salaam, kwanza nilikuwa sijijui kwamba mimi ni mwimbaji, lakini namshukuru Mungu nilivyoanza kusali hapa kafichua kitu ambacho nilikuwa sikijui kwamba mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa sasa hivi ni mwimbaji mdogo ambaye ndo naanzaanza. Kwa hiyo naomba maombi yenu, Mungu azidi kuniinua, Mungu azidi kubariki kipaji changu, niendelee mbele zaidi na zaidi. Amina.
Kwa jina naitwa Rajabu Vincent Mpenda Bwenge. Leo Mungu ameweza kunibariki na ameweza kuniongoza nikaja kuabudu katika Ngurumo ya Upako. Ni siku nyingi nilikuwa nasikia shuhuda nyingi za kuhusu matendo ya Ngurumo ya Upako, nami leo nikaamua kuja. Kihakika kwamba ibada ya leo ilikuwa ni ibada ya tofauti kabisa. Nimebarikiwa, na hasa pale ambapo nilikuwa nahubiriwa, mafundisho yalikuwa ni mazuri, watu wamempokea Mungu na watu wengi wameweza kuponywa magonjwa yao. Then nimependa sana hii huduma ya Ngurumo ya Upako. Nawaambia watu ambao hawajafika Ngurumo ya Upako kwamba waweze kufika, kwa sababu Mungu yupo katika Ngurumo ya Upako, na wenye shida, wenye matatizo upande wa uchumi au upande hata kwenye ndoa, nadhani wakifika Ngurumo ya Upako matatizo yao watakoma. Ambacho nimeshuhudia leo katika Ngurumo ya Upako ni pale ambapo naona mtumishi, kwa sababu nilikuwa naambiwa, siwezi kuamini kwamba kuna mtumishi katika Ngurumo ya Upako kwamba anaweza akaonyeshwa mambo ambayo yako yamefichwa ndani ya mtu, lakini leo nimeona kwamba kuna watu ambao wamefunguliwa hata kabla ya mahubiri. Nimeona hicho kitu ambacho nimekiona, nimeona kuna wengi ambao walikuwa wamefungwa kwa nguvu za giza, walikuwa hawezi kutembea vizuri, viuno vilikuwa vinauma, lakini kwa siku ya leo nimeona miujiza ikiwatembelea na wamepona, wamekimbia na wamefanya hata mazoezi ya viungo na wako safi kabisa. Hiyo ndio jambo ambalo nimeshuhudia katika Ngurumo ya Upako.
Mimi kwa jina naitwa Karimu Xavier au kipenda Fabet Xavier. Nasali kanisa la Ngurumo. Na wahamasisha Watanzania waje kusali katika kanisa la Ngurumo. Lina upako, nampenda Mungu, naabudu Mungu wa ukweli.
ambaye anaaminika. Ibada ya leo nimependa maombezi na maono ambayo yametolewa na mchungaji pamoja na neno lililotolewa na mchungaji ambaye ni Vincent Mpenda aliyofundisha kwamba upendo katika kuwapenda wageni. Hilo limenigusa sana.
Amen. Shalomu wanangurumo. Kwa leo nimebarikiwa sana kwa ibada ya leo, imekuwa nzuri sana. Ningependa kukaribisha kila mmoja ambaye ako na matatizo. Usiache tatizo liwe kubwa sana nyumbani, kwa sababu kila kitu Yesu anakiweza. Manake ndio sababu Mungu alitoa mwanawe Yesu Kristo ili aje akomboe ulimwengu. Kila mmoja ambaye anasikia shida asikae nyumbani na matatizo, aje aonane na mkono wa Mungu. Kwa hayo machache, Mungu aweze kuwabariki mahali popote mlipo. Mnakaribishwa katika Ngurumo ya Upako. Ngurumo ya Upako ni mahali ambapo kuna jibu la kila mmoja, si jibu la mtu mmoja peke yake. Kila mmoja anakaribishwa kuja kuonana na mkono wa Mungu. Kwa hayo machache, mbarikiwe sana. Karibuni wapendwa nyote, na wakaribisha watu wa Dar es Salaam, mahali popote mlipo, mtakapoona runinga hii, kuweni huru na mjisikie mko nyumbani. Karibuni sana, mnakaribishwa. Amen.
Kwa jina naitwa Peter Skanda, nimeokoka na mpenda Yesu. Jambo zuri katika ibada hii ya leo ambalo limenifurahisha ni kwamba imekuwa ni ibada nzuri sana, na kwa yeyote ambaye amepata fursa ya kuhudhuria ibada hii amebarikiwa. Kwanza tangu tulivyoanza imekuwa ni ibada ya baraka, waimbaji wameimba vizuri, pia neno la Mungu limekuwa ni neno ambalo lina uwezo wa kubadilisha maisha ya mtu. Na nipende tu kusema hapa DCC ni mahali ambapo wanakuja watu wenye mahitaji mbalimbali, na kwa kawaida huwa wakifika wengine wanakuja wamekata tamaa, wengine wamechoka sana kiimani, lakini urejesho wa maisha hutokea kwa sababu neno la Mungu lenye nguvu huhubiriwa na kutangazwa hapa. Kwa jinsi yoyote ile ambavyo tunaweza kusema ni kusema kwamba tunabarikiwa sana. Hilo ambalo naweza kusema. Lakini niseme kwamba mimi kama kiongozi wa Praise and Worship tumekuwa tukiimba vizuri na kundi letu tunafanya vizuri na tunambariki Mungu pamoja na watu mbalimbali ambao wanaingia katika huduma hii. Na nikukaribishe wewe, DCC iko maeneo ya Morocco, ni hapa karibu kabisa, na ni barabara hii ya kuelekea Posta. Kama unatoka Mwenge unaelekea Posta, unashuka kituo kinaitwa Mbuyuni, unarudi nyuma kidogo karibu na benki ya Exim Bank, hapo ndo unaweza kukuta kanisa la DCC. Karibu sana na Mungu akubariki. Amen.
Kwa majina naitwa Sara, baba yangu kwa jina anaitwa Kagoma, natokea katika mtaa wa Boko na hadi sasa na miaka 11, nimezaliwa 2007. Tumebarikiwa na ibada ya leo, kama kwa watoto tumefundishwa, tumepewa maswali, wengine tumejibu na tukapewa na zawadi. Nimebarikiwa.
Naitwa Charlene Monanga, mimi mwimba kwaya wa DCC. Kwa kweli nimefurahi sana na mahubiri ya leo, umenibariki sana katika Jumapili ya leo. Napenda sana kuwashukuru wachungaji wote wa kanisa ya DCC. Mungu awabariki na aendelee kuwalinda. Mimi kama mwimbaji, katika kuimba kwangu inawabariki watu ambao wanaoshiriki katika ibada. Kwa napenda sana kumshukuru Mungu kwa sababu kupitia uimbaji ndio mahubiri tosha pia kwa wenzangu ambao wanaoingia kanisani. Nimejifunza kupokea na kuwa na imani kwa kitu ambao nakifanya. Niwe na imani kumtegemea Mungu kwa sababu yeye ndio mweza wa yote. Nimebarikiwa sana kwa mahubiri na nimejiona wa tofauti sana katika maisha yangu na nimepokea kitu cha muhimu sana katika maisha yangu. Kadri siku inavyoendelea nazidi kubarikiwa na mahubiri ya mchungaji wetu Kagoma, na Mungu azidi kumbariki na kuzidi kumlinda.
Jina langu naitwa Edina Ngenzi, ni mwimbaji wa DCC Ngurumo ya Upako, tawi la Ngurumo ya Upako mjini Dar es Salaam, Dar City Center. Ninamshukuru sana Mungu kwa kuendelea kuwepo katika madhabahu hii, na ninatambua uwepo wa viongozi wangu ambao wako juu kwa heshima kabisa, ninawaheshimu na ninakiri kwamba Mungu amewainua kabisa kwa uwepo mkuu na nguvu kuu ya Mungu. Ninamshukuru Mungu pia kwa sababu ya baba yangu wa kiroho, Mheshimiwa Baba Dr. Nabii Mkuu, Mheshimiwa Nabii GeorDavie, ambaye Mungu amemuinua katika nchi hii ya Tanzania kuwa nabii mkuu na duniani kote. Na ninakiri kwamba viongozi ambao wametuachia katika tawi hili wana nguvu ya Mungu, hasa mchungaji Kagoma ambaye Mungu ameendelea kumtumia kwa viwango vikuu sana. Hasasa leo wakati anahubiri, Mungu amekuwa akionekana kwa namna ya kipekee sana, amewafungua watu kwa nguvu kubwa ya Mungu. Tunambariki sana Mungu kwa sababu hiyo, na tunamshukuru Mungu pia katika tawi letu Mungu ameendelea kutupigania, tumeendelea kuongezeka siku hadi siku, na tunawakaribisha pia watu wengine ambao wako katika mji huu wa Dar es Salaam waje wajoini pamoja nasi katika ibada zote tunazozifanya katikati ya wiki, siku ya Ijumaa na Jumapili ibada kuu. Asanteni na Mungu awabariki.
Tusisahau mambo yale alotutendea Bwana. Njoni kwa Yesu msikie. Mimi naitwa Queen Harriet. Mimi ni mwimbaji wa hapa Ngurumo ya Upako DCC Dar es Salaam. Tuko hapa yani kanisa la mji, yani wajanja wote wako hapa. Unajua wajanja ni yani wale wanaomjua Mungu na wanaotaka kupata maneno mazuri na ya ukweli. Mambo yako DCC Ngurumo ya Upako. Sio kwamba naipigia debe, yani ni kitu ambacho ndo tunayaishi. Kwa hiyo kwa siku ya leo mimi ni mwimbaji. Ibada ya leo ilikuwa nzuri nzuri sana. Tumehudumiwa na mtumishi wa kanisa hili anaitwa Pastor Kagoma. Yeye ndo ametuhudumia vizuri. Ibada ilikuwa imechangamka sana. Tulimwona Mungu akiponya, tumemwona Mungu akifanya, yani ametenda matendo makubwa sana siku ya leo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana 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 sana. Na tunataka pia watu wengine ambao wanasikia tu Ngurumo ya Upako, Ngurumo ya Upako. Ngurumo ya Upako ipo hapa mjini ambao ndo mji yenyewe, yani mjini ni hapa karibia na Namanga hapa, ukishuka Moroko Namanga. Kuna nyingine Ngurumo ya Upako iko Gongo la Mboto, alafu kuna ingine tena ngurumo, tawi la Ngurumo ya Upako iko Kimara. Kwa hiyo tunawakaribisha na nyinyi mje mpokee baraka, mje mpokee uponyaji. Wengi wamefanyikiwa hapa. Kwa hiyo nadhani mtu anayesikia sauti hii kweli na kusii, tafuta Ngurumo ya Upako chini ya nabii mkuu mpakwa mafuta, nabii mkuu GeorDavie, nabii mkuu wa Tanzania. Yani kubali kataa, ni nabii mkuu wa Tanzania. Kwa hiyo ndio hivyo, njoo uchukue na wewe upako wako. Yani upako unashuka tu, unajua inaanza kwa mtumishi wa Mungu GeorDavie, nabii GeorDavie, yani inashuka inashuka hadi watumishi wake, yani upako upo, inashuka hadi kwa sisi waimbaji. Ukija nyimbo yangu tu ukisikia, nina uhakika utapona. Kwa hiyo karibu sana, karibu sana. Bye bye bye.
Neema ya Mungu ni kubwa mno, inahuisha roho yangu. Ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu. Kwa majina naitwa Upendo Fidelis kutoka DCC Ngurumo ya Upako hapa tawi la Namanga. Mimi ni mwimbaji kutoka DCC Band. Ninamshukuru Mungu kuwepo mahali hapa kwa sababu ninazo shuhuda nyingi sana, lakini nimeona kwamba kuna Mungu katika huduma hii. Kwa hivyo mtazamaji, wewe unayenitazama wakati huu, ninakukaribisha Ufike mahali hapa DCC, karibu kwa ajili ya kupokea nguvu ya Mungu. Karibu ufunguliwe wewe mwenye vifungo ambao unanitazama wakati huu. Mungu wa madhabahu hii ya Ngurumo ya Upako, Mungu anajibu na Mungu anaonekana. Karibu sana. Kuhusu ibada ya leo, kwa kweli yani ilikuwa na nguvu ya Mungu kubwa sana. Yani wenye vifungo tumeshuhudia kwamba wanafunguliwa, wenye mahitaji yao tumeshuhudia kwamba wanapokea mahitaji yao hapa hapa. Kwa hivyo ibada ya leo ilikuwa ni ibada yenye nguvu ya Mungu kubwa sana, na mimi kama mwimbaji nimepokea kwa sehemu yangu. Kwa hivyo namshukuru Mungu wa madhabahu hii.